Ni kwamba viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanakutana mjini Washington nchini Marekani, na miongoni mwa ajenda kuu ikiwa ni misaada ya kijeshi na kiutu kwa Ukraine. Nchi tano za NATO tayari zimeahidi silaha nzito kuisaidia Ukraine kukabiliana na Urusi. Viongozi 37 wa NATO pia watajadili mzozo wa ukanda wa Gaza na uhusiano unaozidi kuimarika kati ya Urusi, Iran na China. Shuaibu Ibrahim na maelezo zaidi.
Rais Biden amesisitiza kuwa Ukraine itashinda vita dhidi ya Urusi, lakini Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye pia anahudhuria mkutano huo mjini Washington, ametoa wito kwa Marekani na mataifa mengine kuipa nchi yake ndege za kivita ikiwemo ndege aina ya F-16. Katika mkutano huo wa kuadhimisha miaka 75 ya kuasisiwa kwa muungano wa kujihami NATO, Rais Biden ameutaja muungano huo kama muungano wa ulinzi mashuhuri zaidi na wenye ufanisi mkubwa zaidi duniani. Aidha, amebaini kuwa wanachama 23 wa muungano wa NATO sasa wanatumia 2% ya pato jumla lao kwa ajili ya masuala ya ulinzi. Na kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine, Rais Biden amesema Ukraine inaweza na itaishinda Urusi.
In Europe, Putin's war of aggression against Ukraine continues.
Barani Ulaya, vita vya uchokozi vya Rais Putin dhidi ya Ukraine vinaendelea, na anachokilenga Bwana Putin si kingine isipokuwa ni kuidhibiti kabisa Ukraine, ili kukomesha demokrasia ya Ukraine na utamaduni wa Ukraine na kuondoa kabisa Ukraine kwenye ramani ya dunia.
Putin wants nothing less than Ukraine's total subjugation. To end Ukraine's democracy, destroy Ukraine's culture, and wipe Ukraine off the map.
Na tunajua kwamba Putin hatamalizia tu Ukraine pekee, lakini inawezekana na sisi tutamsimamisha Putin.
And we know Putin won't stop in Ukraine. But make no mistake, Ukraine can and will stop Putin.
Biden alifungua mkutano huo kwa kutangaza kwamba Washington pamoja na washirika wake wataipatia Ukraine mifumo zaidi ya ulinzi wa anga.
Today, I'm announcing the historic donation of air defense equipment for Ukraine. The United States, Germany, and Italy will provide Ukraine with equipment for 5 additional strategic air defense systems.
Leo natangaza msaada wa kihistoria wa silaha za ulinzi kwa Ukraine. Marekani, Ujerumani na Italia zitaipatia Ukraine vifaa kwa ajili ya mifumo ya ulinzi wa anga. Katika miezi ijayo, Marekani na washirika wetu wana nia ya kuipa Ukraine mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga.
In the coming months, the United States and our partners intend to provide the United States and our partners intend to provide Ukraine with dozens of additional tactical air defense systems.
Awali akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu wa muungano wa kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema uungwaji mkono kwa Ukraine unakuja sambamba na gharama pamoja na hatari.
Let's be honest. Not even our support for Ukraine has been a given.
Tuseme ukweli, hata msaada wetu kwa Ukraine haujatolewa kikamilifu, hauko sawa kwa sababu uungaji mkono wetu unakuja na gharama na hatari.
It is not straightforward because our support comes with costs and risks.
Kiuhalisia, hakuna njia nyingine za bure wakati tuna adui mchokozi ambaye ni Urusi katika vita.
The reality is there are no cost-free options with an aggressive Russia as an enemy.
Hakuna njia mbadala zisizokuwa na hatari. Na kumbukeni, gharama kubwa zaidi itakuwepo iwapo Urusi itashinda vita vyake nchini Ukraine.
There are no risk-free options in a war.
Hatuwezi kuruhusu hilo kutokea.
And the greatest risk will be if Russia wins in Ukraine. We cannot let that happen.
Stoltenberg amewahimiza viongozi katika mkutano huo kuongeza msaada wao kwa Ukraine katika mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi na kubaini kuwa matokeo ya vita hivyo yataleta sura mpya kwa usalama wa dunia katika miongo ijayo. Katika hafla nyingine mjini Washington, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa Marekani kuendelea kuunga mkono juhudi za uhuru nchini Ukraine na kumpinga Rais Vladimir Putin. Akizungumza katika taasisi ya Ronald Reagan, Bwana Zelensky alifurahia uamuzi wa mkutano wa NATO kuiongezea nchi yake mifumo ya ulinzi. Hata hivyo, alisema kuwa msaada huo hautoshi. Ama akidokeza kuhusu uwezekano wa kuchaguliwa kwa Donald Trump kama rais wa Marekani, Zelensky alionya kuwa Rais Putin naye anasubiri na kufuatilia kwa karibu uchaguzi huo utakaofanyika mwezi Novemba, na hivyo kutoa wito kwa Wamarekani kutosubiri kwa miezi kadhaa kabla ya kuchukua hatua. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.